إلى يوم الدين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ودليل الرجاء قوله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Katika darsa ya jana tulisoma baadhi ya maelezo ya muallif rahimahullahu ta'ala fil usul thalatha, katika al-usul thalatha, na akataja muallif rahimahullahu ta'ala baadhi ya mifano ya ibada, kisha akaanza kutaja baadhi ya ibada hizo pamoja na dalili zake. Yaqulu rahimahullah: wa dalilu rajai qawluhu ta'ala, na dalili ya arraja ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Na dalili ya kwamba arraja ni ibada. Arraja maana yake ni kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, na yoyote ambaye anataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi na atende matendo yaliyo mema na asimshirikishe Allah tabaraka wa ta'ala na chochote. Shahid min hadhihi al-ayati al-karima, shahid katika aya hii ni kauli yake Allah aliposema, faman kana yarju, yoyote ambaye anatarajia. Fa arraja ibada, kutaraji ni ibada adhima, mwanadamu yarju Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa dalilu tawakkul, na dalili ya tawakkul kwamba tawakkul ni ibada, qauluhu ta'ala wa ala Allahi fatawakkalu, na kwa Allah tabaraka wa ta'ala mtegemeeni, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Qala wa qawluhu wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yoyote ambaye atakayetawakkali kwa Allah tabaraka wa taala basi Allah atamtosha. Qala wa dalilu ar-raghbati war-rahbati wal-khushu', na dalili ya raghba, yani ar-raghba ni kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, war-rahba na kukimbia au kuogopa adhabu zake Allah subhanahu, wal-khushu' na dalili za ibada hizi unyenyekevu. Qauluhu ta'ala innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika ya hao waliotangulia, yani mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum, hakika yao, kanu walikuwa, yusari'una fil khairat, wanaenda mbio katika kuyafanya mambo ya kheri, wayad'una raghaban wa rahaba, na walikuwa wanatuomba sisi kwa kujipendekeza na kuogopa. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu sisi, yani kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu wenye khushu' na utulivu. Qala wa dalilu al-khashya qawluhu ta'ala, na dalili ya hofu kwa maana ya khashya, ndio tulisema jana kwamba al-khashya ni al-khawf al-maqrun bil ma'rifa, hofu ambayo imepandamanwa na kumfahamu Allah. Fala takhshawhum, msiwaogope hao, wakhshawni, na niogopeni mimi. Qala wa dalilu al-inaba, na dalili ya al-inaba ni kurejea kwa Allah subhanahu. Al-inaba mfano wake ni mfano wa tauba. Qala qawluhu ta'ala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, na rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na jisalimisheni kwake. Qala wa dalilu al-isti'ana, na dalili kwamba isti'ana ni ibada, yani kutaka msaada kutoka kwa Allah subhanahu. Qawluhu ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shahid wa iyyaka nasta'in. Qala wa fil hadith, ay wa fil hadith as-sahih. Qala wa fil hadith, ay wa fil hadith as-sahih, Na imekuja katika hadithi ambayo ni sahihi, idha sta'anta fasta'in billah, na unapohitaji msaada basi mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna ubaya kama yadhkuru ahlul ilm kwamba mwanadamu akahitaji msaada kwa mwanadamu mwenzie, lakini isti'ana inayokusudiwa hapa ni isti'ana fima la yaqdir alayhi illa Allah, katika mambo ambayo hakuna anayeweza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yusta'an illa bihi tabaraka wa ta'ala. Hapa hautaomba msaada isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kuomba msaada kwa ndugu yako mwanadamu mwenzio jambo ambalo ni jaiz, lakini kwa lile ambalo analiweza. Qala wa dalilu alisti'adha, na dalili ya isti'adha yani talab al-audh. Tumesema isti'adha ni talabu alhifdh min almakruh, kuomba Allah tabaraka wa taala kuhifadhi kutokana na jambo unaloliogopa au kulichukia. Qauluhu taala, ni kauli yake Allah subhanahu aliposema, qul a'udhu birabbil falaq, sema naomba hifadha kutoka kwa Mola wa alfalaq. Alfalaq, alfalaq ni nini? Kuna tofauti baina ya alfalaq bilqaf walfalak bilkaf. Tayib, alfalaq ni nyota bilkaf, falak, na alfalaq bilqaf ni asubuhi. Qala qul a'udhu birabbi alfalaq, na nataka msaada kwa Mola wa alfalaq, yani wa asubuhi. Qala qul a'udhu birabbi annas, pia naomba hifadha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Mola wa watu. Qala wa dalilu alistighatha, na dalili ya istighatha qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kumbukeni pale mlipokuwa mnamuomba Allah tabaraka wa taala msaada. Lakini tumesema alfarq baina alisti'adha walistighatha. Kiswahili tunasema ni kuomba msaada, lakini alisti'ana ni kabla wuqu'i almakruh. Alisti'ana ni kabla wuqu' almakruh, kabla unaomba hifadha. Ama alistighatha unaomba kuokolewa, yani baada ya kutokea katika tatizo. Qala rahimahullah, wa dalilu dhabhi, na dalili ya kuchinja kwamba kuchinja ni ibada, qauluhu tabaraka wa taala, qul inna salati, sema hakika swala zangu, wa nusuki, na ibada zangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin la sharika lah, vyote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa viumbe vyote ambaye hana mshirika. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qala wa min as-sunnah, na katika sunna inayofahamisha kwamba kuchinja ni ibada, la'ana Allahu man dhabaha lighairi llah, hadithun sahih min hadithi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi hii ni sahihi, imepokelewa na Ali ibn Abi Talib. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii alizungumzia mambo manne: la'ana Allahu man la'ana walidayhi, wa la'ana Allahu man ghayyara manara al-ard, wa la'ana Allahu man dhabaha lighairi llahi tabaraka wa taala, wa la'ana Allahu man awa muhditha. Hadithi ya Ali ibn Abi Talib wa huwa hadithun sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah tabaraka wa taala amemlaani mtu ambaye atakuwa ni sababu ya kulaaniwa wazee wake wawili. Yani muradi wa laana ni kutukanwa. Allah amemlaani mtu ambaye yeye anakuwa ni sababu ya wazee wake kutukanwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, kaifa yal'anu rajulu walidayhi, inawezekanaje mtu akawatukana wazee wake wawili? Qala yasubbu aba rajuli fayasubbu abah, pindi anapomtukana baba mwenzake na yule mwenzake akamtukana baba yake, kwa kuwa yeye ameanza, anahesabika yule wa kwanza kama ametukana wazee wake, kama ametukana wazee wake. Kwa katika aliyotaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dhalika alhadith, qala la'ana Allahu man dhabaha lighairi llah, Allah amemlaani atakayechinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa adhabhu lighairi llahi shirk, na adhabhu lillahi tabaraka wa taala ibada. Qala wa dalilu an-nadhr, na dalili ya an-nadhr qawluhu ta'ala yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Allah tabaraka wa taala alikuwa akiwasifu waja wema, miongoni mwa sifa zao walikuwa wanatekeleza nadhiri zao na walikuwa wanaogopa, wayakhafuna yawman, na wanaogopa siku, kana sharruhu, siku ambayo ilikuwa shari yake mustatira, shari yake ndefu. Kufikia hapo tutakuwa tumemaliza al-aslu al-awwal katika al-usulu thalatha. Thumma yaqulu al-muallif rahimahullahu tabaraka wa taala al-aslu athani, asli ya pili, maarifatu dini al-islami bil adilla, kufahamu dini ya Kiislamu kwa dalili. Na tumekariri zaidi ya mara moja kwamba al-muallif rahimahullahu taala anakariri hili bil adilla bil adilla kwa sababu ndio Uislamu vile ulivyo. Alislamu sahih ma kana mabniyan ala ad-dalil, Uislamu sahihi ni ule ambao umejengewa juu ya dalili, au kwa lugha nyingine Ahlusunna wal Jamaa yastadillun thumma ya'taqidun, wanatafuta dalili katika masala kisha ndio wanaitikadi. Wa ahlul bid'a ya'taqidun thumma yastadillun, na watu wa bid'a wao wanaitakidi kwanza alafu ndio wanastadili. Na kwa bahati mbaya sana wengi katika Waislamu hasa maawamu wanaenda katika mwenendo huo, wanaitakidi kwanza alafu ndio wanatafuta dalili. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa kwanza wanaangalia dalili, thumma ya'taqidun, kisha wanaitakidi. Kwa jambo la kuwa na ihtimam na adilla shar'iyya amrun muhim, ni jambo muhimu sana, kwa sababu hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume aliambiwa pia asome ili ajue al-adilla shar'iyya allati tadullu ala wahdaniyati llahi subhanahu wa ta'ala. Qala wa huwa ay al-islam alistislamu lillahi bitawhid, kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa tauhid. Qala walinqiyadu lahu bitaa, na kumwelekea Allah tabaraka wa taala kwa kumtii. Walbaraatu min ashirki wa ahlihi, na kujiweka mbali na ushirikina na watu wake. Wa huwa thalathu maratib, na Uislamu una maratib tatu: alislamu waliman walihsan, wa kullu martabatin laha arkan, na kila martaba moja ina nguzo zake. Kwa awalan, almuallif rahimahullahu taala katika fakra hii ametaja vitu vitatu. Katika fakra hii almuallif rahimahullahu taala dhakara thalathata umur. Al-amru al-awwal ta'rif al-islam. Al-amru al-awwal ta'rif al-islam. Al-amru athani, jambo la pili ambalo ametaja muallif rahimahullahu taala, ametaja maratib hadha ad-din, maratib al-islam, ametaja maratib al-islam. Jambo la tatu ambalo amelitaja almuallif rahimahullahu taala, ametaja arkan hadhihi almaratib. Kwa mpaka hapo almuallif ametaja vitu vitatu. Jambo la kwanza ametaja taarifu alislam, ameuarifia Uislamu pale aliposema alistislamu lillah, ni kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala, sio alistislamu lillahi peke yake, la bitauhid, kwa tauhid. Yani lazima Uislamu wako ukiri qaulan wa amalan, qaulan wa amalan, ukiri kwamba Allah tabaraka wa taala huwa alwahidul ahad almuwahhad, kwamba Allah tabaraka wa taala ni mpweke anayestahili kupwekeshwa katika mambo ya ibada. Qala walinqiyadu lahu bitaa, na kumpondokea ya Allah tabaraka wa taala kwa kumtii. Hilo ni jambo la pili. Yani jambo la kwanza linataallaq bi amali alqalb, wa jambo la pili linataallaq bi amali aljawarih. Jambo la kwanza linataallaq bi amali alqalb, jambo la pili linataallaq na amalu aljawarih fi nafsihi, jambo la tatu linataallaq bi amali aljawarih ma'a ghairihi. Mambo haya matatu ndio Uislamu. Aliposema alistislamu lillahi bitauhid, hadha fil qalb, kujipokesha kwa Allah tabaraka wa taala katika tauhid ndani ya moyo wako. Jambo la pili, walinqiyadu lahu bitaa, na kumwelekea Allah tabaraka wa taala kwa kumtii wewe mwenyewe, unamtii Allah subhanahu wa taala, yani fima yakhusuk Bainaka wa baina Allahi subhanahu wa ta'ala. Walbara'atu min ash-shirki wa ahlihi hadha fi nafsik ma'a ghairik. Umeelewana? Kwa ni mambo hayo matatu. Taarifu ya Uislamu imekusanya mambo matatu. Jambo la kwanza, ma yataallaq bi amali alqalb, yanafungamana na mambo ya moyo, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid. Hili jambo linamuhusu mja na Mola wake kuhusu moyo wake, kwa sababu haifai kuwaua au kuwapiga wanafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu istaslamu lillahi tabaraka wa taala bitauhidi fi dhahir, wamejisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa tauhidi katika dhahir, lakini si Waislamu kwa sababu lam yastaslimu lahu fil batin, hawajasalimisha kwa ndani. Kwa alistislamu lillahi tabaraka wa taala bitauhid fahadha amalun qalbi, hadha amalun qalbi. Tumeelewana? Naam. Walinqiyadu lahu bitaa hadha amalun dhahiri min amali aljawarih, yani maamrisho yake kuyatekeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Walbara'atu min ashirki wa ahlihi hadhi muamalatu almuwahhid ma'a ghairihi, utaamiliana vipi na watu washirikina. Kwa albara'atu min ashirki, kujiweka mbali na ushirikina wa ahli, na watu wa ushirikina, ni jambo la lazima. Qala rahimahullah, wa huwa thalathu maratib, na Uislamu na martaba daraja tatu. Alislam, daraja la kwanza ni alislam wal iman. Imetangulia katika darsa ya jana kwamba alislam wal iman kalimatan mutaradifatan, ni maneno ambayo yanafanana, yakitajwa katika siyaq yote mawili, yakitajwa katika sehemu moja yanakuwa na maana tofauti, na yanapotajwa katika sehemu tofauti yanakuwa na maana moja. Wanasema ahlul ilm, idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Kwa yanapotajwa sehemu moja yanakuwa na maana ya tofauti, kama vile innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Kwa almu'minun wal mu'minat arfa'u darajatan min almuslimina wal muslimat, kwa sababu imetajwa sehemu moja. Lakini tu ikitajwa alislam, wadkhul fi dhalika madha almu'minun, yadkhul fi dhalika almu'minun. Qala wal ihsan, ama al ihsan ndio martaba ya juu zaidi. Al ihsan ndio martaba ya juu zaidi kuliko al iman, kuliko al islam, kuliko al iman wala kuliko al islam. Qala rahimahullah, wa kullu martabatin laha arkan, na kila martaba ina nguzo zake. Kuna arkanul islam wa arkanul iman wa arkanu al ihsan. Wa al islam lahu arkan, Uislamu una arkan na al-iman una arkan. Qala al-martabatu al-ula fa arkanu al-islam khamsa, arkan za Uislamu ni tano. Ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kushuhudia la ilaha illa Allah na Muhammad rasulullah tabaraka wa taala. Na kuna shurut za la ilaha illa Allah, yani hiyo maneno yako kuyasema la ilaha illa Allah hayatakuwa sahihi illa idha tamalat shurutuhu, isipokuwa zitakapokamilika sharti zake ambazo Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala ana risala akielezea shurut la ilaha illa Allah. Kwa kuna shurut za la ilaha illa Allah. Qala wa anna Muhammadan rasulullah, hilo ni jambo la kwanza au arruknu alawwal, nguzo ya kwanza. La yakunu almuslimu musliman illa idha shahida lillahi tabaraka wa taala bilwahdaniya wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam birrisala. Qala wa iqamu salah, na kusimamisha swala, wa itau zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga Ramadhani, wa hajju baitillahi alharam, na kuhiji nyumba ya Allah tabaraka wa taala tukufu. Fahadhihi arkanu lislam alkhamsa. Qala fadalilu shahada, dalili ya shahada qauluhu taala shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Dalili kwamba min arkani lislam, katika nguzo za Uislamu ni shahada, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, shahida Allahu annahu la ilaha illa Allah wal malaika, ameshuhudia Allah tabaraka wa taala kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala na malaika na watu wenye ilmu, ay wal malaika, ay wal malaika Shahidu bidhalik, na malaika pia wameshuhudia hilo. Wa ulul ilm ay shahidu bidhalik, na ulul ilm pia wameshuhudia hayo. Qaiman bilqist, ili hali Allah ni mwenye kusimamia uadilifu. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Qala wa ma'naha, na maana ya shahada, la ma'buda bihaqqin illa Allah wahdah, la ma'buda bihaqqin illa Allah wahdahu. Yani wa maanaha alha inarejea katika shahada. Unaposema la ilaha illa Allah ina maana gani? Yaqul la ma'buda bihaqqin illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah. Hii ni tafsiri ya ambayo ni sahihi ya Ahlu Sunna wal Jamaa, tafsiri sahihi ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini Ahlul Bid'a wanafasiri kwamba la ilaha illa Allah kwa maana la khaliqa illa Allah, la ilaha illa Allah, wanasema la khaliqa illa Allah. Lakini inda Ahlu Sunna wal Jamaa maana la ilaha illa Allah maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah. Na wanasema Ahlul Ilm rahimahumullahu ta'ala, katika neno hili la ilaha illa Allah kuna mambo matano. La ilaha illa Allah kuna mambo matano. Jambo la kwanza ni la annafia liljins, la. Jambo la kwanza ni la annafia liljins, la ilaha. Ilaha ni ismu la ambayo ni mansub. La ilaha illa ni adatu alistithna, illa ni adatu alistithna, na Allahu ni almustathna. Mambo mangapi? Manne au matatu? Laha nafia liljins, ilaha ismuha ismu la, illa adatu alistithna, Allahu ni almustathna. Iko wapi ya tano? Ya tano ni khabaru la ambayo ni mahdhuf, takdiri yake la ilaha haqqun illa Allah. Kwa tunaposema la ilaha illa Allah, kuna neno ambalo limeondoshwa, asili yake la ilaha haqqun illa Allah. Umeelewana? Na tafsiri yake ni la maabuda bihaqqin illa Allah wahdah, isipokuwa Allah tabaraka wa taala ambaye ni mpweke. Tayeb. Inshallah leo tutaishi hapa katika usulu thalatha. Katika darasa itakayokuja tutaendelea biidhnillah.